Nimesikia namna ambavyo Simba wanaendesha hamasa zao, lakini ni kama wamechanganyikiwa hivi. Yaani kama vile Simba hawajui kitu gani ambacho wanakifanya. Unajua wanafanya hamasa ambazo kuna vitu wanavifanya ni kama vichekesho ndani yake. Ni kama vichekesho kwa sababu kwanza kuna kauli alizungumza Ahmedally akasema mtu akijaribu kuingia au kucheza mechi yao anapotea moja kwa moja, anakufa. Sasa nikawa najiuliza mtu anachezaje mechi ya Simba? Yaani inakuwaje mtu anacheza mechi ya Simba wakati wao wenyewe ndo wanacheza? Ina maana anaashiria ushirikina ndani yake au anaashiria nini? Sasa nilibaki nayo tu kichwani kwa sababu mara nyingi mtu akizungumza kitu jaribu kukaa kimya kwanza, sikiliza, alafu kuna muda utapata tu majibu ya kile ambacho anakizungumza. Sasa kwa kawaida tunajua kwamba mtu akicheza mechi ya mtu fulani ni masuala ya kishirikina hayo, kwamba kuna kitu ambacho mtu anaona hakielewi. Sasa kwenye ile kauli ya Ahmed mimi niliendelea kubaki tu kimya nikasikiliza kwamba nini ambacho kinaenda kutokea. Lakini baadaye nilisikia taarifa moja ambayo kidogo imenishangaza. Nasikia kwamba Simba pia wana mpango wa kumwalika Mtume Brodoza Mwamposa awe sehemu ya viongozi ya watu ambao ni wageni maalum kwenye mchezo wao dhidi ya Al Masry kutokea pale Misri, mchezo ambao utachezwa kesho kutwa pale Benjamin Mkapa. Sasa nikaa najiuliza Mwamposa na kauli ya watu kucheza mechi ya Simba, nikagundua ni kama wanahisi kuna ushirikina fulani utatumika kwenye hiyo mechi ili Simba aweze kupoteza, na ndio maana pengine wanapambana kumuita, wanaangalia namna ya kumwalika Mwamposa kwa sababu ni muombaji mzuri, ni mtumishi wa Mungu, anaweza kuwasaidia kuvuruga mipango pengine. Lakini nikasikia pia wana mpango wa kwenda kuuza tiketi pia pale kwa waumini wake. Of course ni jambo zuri kuwa karibu na watumishi wa Mungu, lakini kwa nini Simba imewahitaji watumishi wa Mungu kwenye kipindi hiki ambacho wanaelekea kwenye mchezo mgumu? Ni kitu kingine ambacho unatakiwa kujiuliza. Kama una D3 huweze kuelewa, lakini kama una D3 unaweza kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho Simba wanakihitaji. Lakini pia inaonekana Simba ni waoga. Simba ni waoga kwa sababu ikishafika wakati mtu anaamini mambo ya kishirikina, maana yake huyu mtu anaogopa kwamba huko anakoenda anaweza asifanikiwe. Siku zote ukiwa umekamilika, ukiwa huhofii chochote, unaweza kwenda kwenye vita bila kujali kwamba unaenda kupambana na nani, na bila kujali masuala ya kishirikina wala masuala ya nini. Maanake wewe utaenda kupambana kwa wewe kama wewe ili uweze kwenda kufanya vizuri kwenye kile ambacho unakihitaji. Lakini kwa mazingira jinsi yanavyoonekana ni kwamba Simba ni kama wanahofia kwamba wanaweza kwenda kupoteza mchezo, ndio maana wanajaribu pia kuita baadhi ya watu ambao wana uwezo wa kwenda kuomba, labda inawezekana hata dua itapigwa kwanza, halafu ndo waende kucheza mechi. Kama wanataka Simba kumleta Mwamposa uwanjani, sio mbaya wakachukua wachezaji wao wakaenda nao pale kanisani kwake wakaombewa, kwa sababu unaona timu kama TP Mazembe, yani TP Mazembe ni klabu ambayo kila ikienda kwenye mechi zake za kimataifa ni lazima waende kanisani ndo waende kucheza mechi yao ya kimataifa. Sasa ile inawasaidia wao kuepukana na masuala ya kishirikina, au kama kuna namna walichezewa, huyo mtu ambaye aliwachezea anaweza akakwama na namna ambavyo amewachezea isifanikiwe. Kwa hiyo hata Simba kama vipi wachukue timu yao waipeleke kwa Mwamposa, Mwamposa akawaombee, waende uwanjani wakashinde mechi. Apart from that, inabidi waamini tu kwamba wana uwezo wa kwenda kushinda mechi, kitu ambacho kinawezekana kweli wakijipanga vizuri. Lakini kama wataendelea kuwa na wasiwasi kama ambavyo wana wasiwasi hivi sasa, bado itakuwa ni ngumu sana kwa wao kwenda kushinda hii mechi dhidi ya Al Masry. Ingawa pia kuna vitu wanapaswa pia Simba kuvizingatia kuhakikisha kwamba hawaendi kupoteza mchezo, ikiwemo kuhakikisha kwamba mashabiki wao wanaenda kwa wingi, lakini wachezaji wao wanapunguza makosa mengi uwanjani. Lakini kama wachezaji wao wataendelea kufanya makosa mengi uwanjani, ni ngumu sana kwenda kushinda hiyo mechi. So moja ya vitu ambavyo wanapaswa kuviondoa, kwanza waondoe hofu, lakini pia pili, waombe mashabiki waende kwa wingi uwanjani. Tatu, wakumbushe wachezaji wao kuwa makini zaidi kwenye mchezo. Haya masuala ya ushirikina na nini ni mambo ambayo yapogi tu, au watu kuchezea mechi zenu ni mambo ambayo yapo tu. Lakini pia nani atacheza mechi ya Simba? Waache uoga Simba, wapeleke timu uwanjani wakacheze mechi. Kama hawataki basi ni wagome pia na hii mechi ya CAF. Lakini wasianze kuleta hadithi sijui kuna watu wanacheza mechi zao sijui wanafanya nini, hapana. Yaani Mechi yao wanacheza wenyewe, hakuna mtu anacheza mechi yao. Wao kama ni kumuita Mwamposa wamuite Mwamposa, au wachukue timu yao ipeleke kwa Mwamposa akaombewe, lakini wasitafute kisingizio kwamba eti kuna mtu anacheza mechi yao. Hakuna mtu anacheza mechi yao, wao wapeleke timu uwanjani. Wanacheza na timu dhaifu sana sana sana. Kwa mimi nashangaa kwa nini bado wanapata wasiwasi. Wapeleke timu uwanjani wakacheze mechi. Al Masry ni timu dhaifu sana, wana uwezo wa kuifunga hata magoli 5, lakini kwa namna ambavyo wamecheza kwa mchezo wa juzi, kama wataendelea kucheza kizembe kizembe kama ambavyo wamecheza kwenye mchezo ambao walicheza kule Cairo, ni ngumu sana kwenda kupata matokeo ambayo ni mazuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi binafsi kama ambavyo nimesema, msimamo wangu ni ule ule. Nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba Simba wana uwezo wa kwenda kuondoka na ushindi pale Benjamin Mkapa ambao utawapa nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Kushinda inawezekana, lakini unashinda idadi ya magoli mangapi ni swali lingine la kusubiri na kuona, kwa sababu aggregate ni 2-0 mpaka sasa. Maanake Simba wanatakiwa washinde zaidi ya magoli 3, kitu ambacho sioni kama kinawezekana. Tusubiri tuone itakuwaje. Mimi ni Alex Ngereza, Instagram natumia Alex Ngereza, ni follow pale. Twitter kwa maana ya X natumia pia Alex Ngereza, lakini pia Thread ni Alex Ngereza, TikTok pia natumia Alex Ngereza.